Wasikilizaji Waislamu wa msikiti huu, tunamwomba Mwenyezi Mungu alivyotukusanya hapa, kesho atukusanye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Jana tulifanya dawa katika Masjidi Islahi kwa Mtunyungu Bombom. Mada ya jana haturudii leo, ila tutagusa sehemu ndogo tu. Tulitaja signs au dalili za kufa. Tukasema dalili ya kwanza mtu kuondoka ni mtu kupenda kukamilisha mambo yake. Kama ni nyumba basi ufanye haraka, ndo ile banu wala sakanu, wamejenga na hawajaishi. Maskini alivyomaliza banda lake tu, hata mwezi hajakaa kaondoka. Alijenga kwa bidii kweli, umauti hauna muhula. Mara zikaja dhana au wamemuondosha, tuone kama utakaa humu. Hii ni hali inatokea wengi. Mtu akikaribia kufa, kama ni msomaji, basi unamkuta anatwalii kweli kweli. Sheikh, sauti kidogo inaingiliana huko. Fadhal habibi. Take two. Jambo la pili, tukaona mtu ambaye anakaribia kufa huwa anaona haya, hatizami watu usoni, kwani faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mara nyingi mfaji huoneshwa matendo yake, basi huona kana kwamba wanaokuja kumkagua nao wanaona, utamkuta hatizami watu usoni. Lakini jambo la tatu, kuna sehemu inaitwa Yafukh na Waarabu katika nasia, sehemu ya utosi. Mtu akikaribia kufa huwa laini, kimpeleleza mfaji, utosi wa mtoto ndo unakuwa mlaini na una gonga gonga. Basi ukimwona mgonjwa utosi umekuwa majimaji, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini jambo la nne, hatari pia, upungufu wa joto katika kwapa. Upungufu wa joto katika kwapa, hizi ni katika ishara na dalili za mtu kuondoka. Lakini pia ishara ya tano, muwadda, kupenda kuaga sana, hasa kuwapa watu mikono na kuongea maneno ya akiba ya kutupia na hamalizi kauli. Basi mimi bwana, au akuambie nitakwambia jambo afu asemi. Na dalili ya tano, kuona akhilla, wale watu wako ya karibu akimzunguka analia kama watoto, unamkuta analia. Na dalili ya sita, kubabaika. Dalili ya sita, kubabaika. Anaweza akawa na kikombe akasema hichi kikombe hebu nigeuzieni nje ndani, anaona mawenge au kuongea vitu sivyo, hasa kama alikuwa mtu wa shari. Kila mwanamke anayekuja kumtembelea asema huyo nishatembea, huyo tayari, huyo tayari. Kama alikuwa mwanga, kueleza ule wanga wake. Lakini kama alikuwa mtu wa kheri, mashallah, unaona anataja mambo ya kheri, anataja mashekhe waliotangulia kwamba nataka nikakutane na wao, na ili si sisi tu, hata wema waliopita. Sayyidina Bilal bin Rabah siku hiyo anakufa alisema maneno ghali, muda mchache atakufa, asema niwaacheni na kwenda kukutana bi Muhammadin wa suhba, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na marafiki zake, na kwenda kuonana na wao. Mimi nakumbuka marehemu bibi yangu siku moja namwambia leo naenda shule, siku ambayo atafariki, na wala haumwi sana, uzee tu. Akanambia nenda shule, na hata mimi pia nitaka niende shule zote, mpaka shule za kwa migomba kwa babu yako huko mimi nitaka niende, ambaye babu yetu alitangulia. Akasema huyu naye maneno yake kila siku yale yale. Tukome na hizo dalili sita insha Allahu taala. Sababu leo msikiti huu tunautumia kwa mutala wa hutuba itakayozungumzwa Ijumaa. Mabwana, leo tunasema hivi, hembu pata kipato, tajirika, fukuza umaskini pamoja na Mtume Muhammad.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin, lamul qasam wat tawkid, qad ya tahqiq. Wallahi, hakika Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ametoa neema kubwa kwa waumini. Wameneemeshwa. Neema yenyewe ni ipi? Laqad, tena viapo, hakika manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu amemwaga neema ya hali ya juu kama manne. Kwanza inaitwa Suratu Sala. Wataalamu wanaita sura ya kuswalia, inaitwa Suratu Sala. Ina majina mengi. Itoshe tu kitu kikiwa kina majina mengi, hicho kitu maarufu. Inaitwa Suratu Sala. Alafu pia inaitwa Suratul Fatiha. Maana ya Fatiha yani dibaji ya Qur'ani nzima. Hii ndio dibaji yake, mwanzo wake. Ndio maana tusikia Al-Fatiha kabla hatujaanza jambo. Shekhe, tia Fatiha basi. Tia Fatiha, utasikia Al-Fatiha. Dibaji. Na ni sunna ukitaka kusoma Qur'ani ukaanza na Suratul Fatiha. Lakini jina jingine inaitwa Sab'un minal Mathani, kitu cha kujirudia rudia. Lakini pia main point, jina kubwa inaitwa Ummul Quran. Pia Suratul Fatiha inaitwa mama wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani hii ina miujiza mikubwa. Qur'ani ina aya 6,000 na kitu, 6666 ayati Qur'ania. Hizi zote ni aya. Ina sura 114, ina juzuu 30, lakini ina ujumbe wa aina tano au ina maneno matano tu. Neno la kwanza at-tauhid, kumpwekesha Allah. Neno la pili at-tabshir, details za pepo. Kwa Biblia upati, kwenye Taurati upati. Neno la tatu indhar, moto. Neno la nne qasas. Bwana, kuna historia humo. Yaani hizi historia zote mnazosikia, Dhulqarnain, Uzairi, sijui nabii gani, sijui kaumu Yasini, kaumu Saba, na kasasi zote, simulizi kubwa ni Qur'ani. Kisa cha Nabii Yusuf, vyote vimejaa humu. Na zaidi ya hivyo kina Uzairi wote, kina Khadhiri wote. Kwa hiyo fungu la nne Al-Qasas, kuna aya zaidi ya 700 zinazungumzia historia, na ni historia makini wala haipepesi kabisa. Hata ya mamuvu wanaocheza cheza wanaifuatilia Qur'ani tu. Lakini fungu la mwisho ad-dua, maombi. Sasa haya maneno yote haya yamo ndani ya Suratul Fatiha, haya maneno matano. Ndio maana ukaambiwa Suratul Fatiha ni tafsiri ya Qur'ani nzima. Sasa uzito wake wakati analetewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema nazalat ma'aha 80,000 malak. Jibril ana nguvu, hajaileta peke yake. Ujumbe huu ulikuja ukibebwa na malaika 80,000. Hebu angalia watu 80,000, 80,000 malak, malaika 80,000 wameileta sura hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaja sura nyingine imeshuka jumlatun wahid, ni ndefu nzima nzima, hii imeshuka yote, inaitwa Suratu An'am. Nazalat maha 70,000 malak. Hii ilishuka kwake na ujumbe wa malaika 70,000. Wamebeba kitu gani? Kalamullah. Ndio maana Suratu Al-An'am kwa wale maraki wale wanaofanya tiba za mashaitani, ukimsomea jini anaweza akaondoka na anaathirika kweli kweli. Ikisomwa An'am, isome uone leo, ina habari kubwa. Haya ni kuulizeni, malaika 80,000, malaika 70,000 wanamletea Mtume. Hebu niambieni huo ujumbe anaokuja kubebeshwa Au nikuambie wewe, sisi tulokaa hapa tubebe kitu kizito alafu tuje tukutwishe wewe peke yako, utakuwaje hali yako? Ufikiri yale maneno Mtume alikuwa anayapokea kiurahisi rahisi? La, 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 la. Ni zaidi ya tani anapewa, ni zaidi ya msikiti. Mwenyewe alikuwa anasema akiletewa yale maneno anasema hivi, dhanantu nafsi tuqbadh min thiqli alqur'ani, nahisi roho yangu inatoka muda huu, min thiqli alqur'ani, kwa ule uzito wa Qur'ani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anazungumza hivi na wahi ukimshuka pale pale ananyamaza kama kuvibrate, basi wale walinzi wake asema jamani, shh, jamani wahai unashuka. Haiwezekani wahai ushuka afu yeye aseme la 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 la. Mtume mwenyewe kaliona ni zito, akamgeukia mwalimu wake Jibril, na Jibril kaja kumsikiliza. Ndio hivi tunavyosema hivi, kaja kwa Mtume mara 24,000. Alikuwa na mambo mengi, kwa nini asije? Manake kama ili anamuhitaji basi Jibril huyo anakuja, niko labbaika wa saadaik, nishakuja. Unasemaje Muhammad? Ambia mimi hata sisemi mengi. Umesikia bunge Barnamanu Quraish, umeona mfalme wa nchi kaja kwa mfalme wa nchi hii, wananipa ishara kubwa ili wapate kumwamini Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nauliza Jibril, kuita mwezi si jambo dogo, hal yumkin, inawezekana jambo kama hili? Jibril akamwambia Mtume, ndio maana nilishakwambia nimekwenda mashariki ya dunia na magharibi yake, sijawahi ona mfano wako. Sasa nakupa hii, chukua. Kabla ma khuliqa Adam bi alfai ama madhat alfai ama, ili ulikuwa huna. Kabla ya kuumbwa babako Adam miaka 2000 iliyopita, basi Mwenyezi Mungu alizungumza mapema na mwezi, akauambia baada ya miaka 2000 hii kuna kiumbe anaitwa Muhammad anakuja. Huyu akija ni rahma kwa kila kitu, ni mtukufu kuliko kila kitu. Kwa hiyo wewe uwe chini ya amri yake atakachokisema. Na mwezi wao nao ukasema sam'an wa ta'an, nitafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mwezi unasubiri ukohoe tu ukusikilize. Mtume akasmaili akasema alhamdulillah, basi wacha nisali rakaa mbili. Nikisali hizi rakaa mbili tu niwaambie mwezi, ya qamar taal bisura, mwezi njoo wathibitishie watu hawa. Angalia maajabu, Mtume akasali rakaa zake mbili akatoa salamu. Sasa anaenda uwanjani pale, watu wamekusanyika, asema almaarakatu khid'a, vita ni uongo, mbinu. Unajua hata watu wakiwa kwenye timu ya mpira au kwenye masumbu yale, mulakimati wale boxer, unakuta saa nyingine kuamsha ile vibe, mtu anazomea huyo, piga kabisa huyo, wanatambiana kidogo, ile mikwara tu unaweza ukaisha. Aweza wakawa wanapima uzito pale pale, kamwasha mwenzie kofi, unaona mbona mtu wa balaa mapema hivi? Mimi hii ngumi yangu, mwingine ataita ngumi yake sijui inaitwa nini, imetoka Ukraine, Mandonga. Ule mkwara unasema umekwisha. Na mimi ninawasifu wale ambao wamepigana na Mandonga, kama yule bwana alipigana naye mwanzo yule, mwanzo kabisa, tansha msahau jina lake, Shabani Kaoneka. Mkwara kama ule unaweza ukafa. Makamwambia Shabani, mdogo wangu, na kuonea huruma hapo, muongeaji kweli kweli. Inna minal bayani la sihri, Waarabu wanasema katika mtu kueleza ufasaha kuna uchawi, kwa sababu maneno yanaweza akakufanya ukaa kama pilitoni ukatoka mnyonge. Alikuwa na kifua kwamba ngoja nikapigane. Mimi na imani hata yule Shabani Kaoneka alikuwa moyoni mwake akasema, Mungu we, mimi naenda kufa. Lakini alichokiona tofauti. Na ni kawaida wasemaji hawana nguvu. Mkwara mkubwa sana mpaka watu wanafurahia. Sasa akawa huyu Abu Jahli akatengeneza mkwara. Unajua mkwara gani? Akawaambia watu, tumsubirini aswali hizo swala zake, akitokea tu pale kwenye close mnamzomea, aanze kuchanganikiwa kule aliko. Huyu bwana alikuwa na akili kubwa sana.
Akitoka tu zomeni, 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 kwamba hatujamkubali. Basi Mtume Jibril kaja haraka, kagundua ile khiana, ambia basi ukiingia pale unazomewa. Sasa wewe ukifika pale kabla hujazomewa, ingia na uradi huu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wewe sema tu hivyo ukifika pale. Basi wanasubiri, ngojeni msizomee kwanza, ngoja akiingia. Alipoingia tu wanamuona anasema, asema nini yule? Asikia la ilaha illa Allah. Watu wote wakaanza kuitikia la ilaha illa. Hata Abu Jahali mwenyewe kasahau Muhammadur. Ah, jamani sio hivyo, sio hivyo, mzomeni. Tayari pale ni ushindi. Akajikuta watu wote wameingia kwa laini. Anasema hadha sihrun yu'thar, huu si uchawi wa kileo, wa zamani huu, kashatupiga na kitu kizito. Mwezi huo ukashuka, kukawa giza, mwezi ukashuka ukapasuka vipande, cha huku kikamshuhudia Mtume na cha huku, mpaka Abu Jahali mwenyewe kaogopa lile giza. Muhammad, basi inatosha. Ambia usiogope mzee, usiogope basi bwana. Yeye anawaza kiyama tu. Mwezi ule ukaenda mpaka juu. Sasa akasema haiwezekani hapa bwana, hakuna kilichokuwa isipokuwa tumerogwa macho yetu, tumetiwa giza. Tusubiri wasafiri waliokuwa nje ya Maka tuwaulize dunia ilikuwaje. Wasafiri walipoingia wasema, he, njiani tuliona giza ghafla tukajificha kwenye mapori. Kwa hiyo ni dunia nzima. Ambia naam. Sasa hili tukio la mwezi hili halikuwa kwa nabii yoyote isipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama Nabii Musa, Allah anasema wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idhrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu ithnata asharata aina. Nabii Musa watu wake walihitaji maji, akashika bakora akapiga jiwe likatoa chemchem 12. Ile jiwe likawa sehemu ya kwanza nitoa maji, ni muujiza, hapa maji, hapa maji. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulhu Hudaibia, vitani huko, masahaba alisema utishna, tuna kiu, kukaa kuna maji kwenye kirobo tu cha maji. Asema nileteni, akaingiza vidole tu. Alivyoingiza vidole vyake yakatoka maji mengi katika vidole, yakajaza mandoo na nini. Sayyidina Abdullah bin Jabir asema wallahi lau kunna 100,000, hata tungekuwa watu laki yale yanatutosha. Kwani mlikuwa wangapi? Ambia tulikuwa watu 1500, tukanywa tukaoga. Mbona kamzidi Nabii Musa hapa? Nabii Musa amepiga bakora, bakora yenyewe kapewa na Jibril, yametoka kwenye jiwe, lakini mtume aonekani kufunga maji mwilini, maji yakajaa. Na zaidi ya hivyo, sahaba anaitwa Abu Qatada radhiallahu ta'ala anhu, katika vita vya Uhud alipata jeraha mpaka lile jicho likang'oka likabakia uzi tu. Watu wakamwambia tukate tu uzi, si ndio jicho ushakosa? Asema msikate, wacheni kwanza nimuoneshe mtume wa Allah. Mtume alivyooneshwa kalichukua lile jicho kalirudisha, yaani ndio kishapona hivi. Analia Abu Qatada, ambia unalia nini sasa? Ambia natamani na hili zima nalo ling'oke, aje alishike tu nalo alirudishe, kwa sababu hili alolirudisha linaona vikali kuliko hili la zamani. Sasa kumekuwa na different. Mtume wa Allah. Sasa mtume mabwana, daraja yake ni ya hali ya juu sana. Sasa mbali ya daraja, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kumpenda akamfanya ni kipenzi chake, na akajalia atakayemtakia rehma bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamrudishia rehma mara 10. Halafu sasa Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake wanamtakia rehma mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi waumini, sallu alaihi wasallimu, mtakieni rehma lakini pia mumsalimie. Yani kuna sala pamoja na salamu.
Kuna Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, na kuna assalamu alayka ya habib Allah, assalamu alayka ya Rasul Allah. Sala pamoja na salamu. Abu Qatada ameandika faida 40 za kumsalia Mtume Muhammad. Unapata thawabu, unafutiwa madhambi, unanyanyuliwa daraja, unaondosha maradhi, unaondosha shida. Sasa sahaba mmoja anaitwa Ubay bin Ka'b. Ubay ibn Ka'b, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Ubay bin Ka'b, nataka nikuswalie masaa 25 kwa siku. Masaa mangapi? Mawili na nusu, robo siku. Nataka nikuswalie robo siku. Robo siku masaa mangapi katika masaa 24? Masaa 6. Nikuswalie arrubu, robo siku. Mtume akaambia ni bora, wa inzita khair, itakuwa ni vizuri, lakini ukiongeza ni bora zaidi. Tupate kwanza inshallah dhana Bado. Haya, akamwambia ukinisalia robo siku vizuri mno, wa inzita khair, ukiongeza itakuwa bora. Akamwambia basi tufanye nusu siku. Akamwambia ni sawa, lakini ukiongeza pia ni bora. Akamwambia basi sulusi wa thuluthi. Akamwambia bora, ukiongeza ni bora zaidi. Mwisho akamwambia arba wa ishirini saa, 24/7, 24 hours, masaa 24, mimi nitaka nikusalie. Mtume hapo akamwambia ukifanya hivyo kwa siku, kunisalia siku nzima, Mwenyezi Mungu atakuondoshea ghamu. Hakumwambia atamuondoshea matatizo, atakuondoshea ghamu zako. Hamu na ghamu, matatizo ndani yake, matamanio ya kitu usipate ndani yake, malengo yasiokamilika ndani yake. Yani kila tatizo ulokuwa nalo linafutika mara moja kwa sababu ya sala ya Mtume Muhammad. Angalia sahaba mmoja anaitwa Saina Safina, alikutana na simba porini. Yule simba alivyokuja tu, yule bwana akamsalia Mtume Muhammad. Alivyomsalia basi tahamaka yule simba, baada ya kumdhuru kampeleka kwa masahaba wenzie alikopotea Saina Safina radhiallahu ta'ala anhu. Hebu tizama sala ya Mtume Muhammad. Sasa katika kufungua mambo, katika kumsalia, kwanza tumswalie siku nzima. Tumswalieni siku nzima, na ukimswalia mara 1440 itakuwa kila lisali moja umemswalia mara 60. 60 mara 24 jawabu lake na kwa 1440. Kwa hiyo ukipiga kitako kimoja hizo ya siku nzima. Na sala zipi tutumie? Sala kwa kweli ni nyingi. Sasa hapa nisikilizeni, sala za Mtume ni nyingi mno. Original aliulizwa, kaifa nusalli alaika ya Rasulullah, tukuswalie vipi? Fasakata hunainatan, akanyamaza kinyamazo kidogo, kisha akasema, mtasema hivi: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Hii ni sala ya kwanza. Hii sala hii ukimswalia mara 100, ukiifanya mara 100 tu, Mwenyezi Mungu anakuondoshea shida zako 10 kwa siku. Kwa hiyo wewe usihahe. Kama una jambo linakusumbua, ya hesabu mambo yako 10. Kodi inanipelekesha leo, cha kukila sina, mgonjwa wangu hapati nafuu, yuko ICU maututi, leo nina kesi alafu kuna mtu ananidai leo. Mambo haya yote 10, Sheikh, usianze kupata muhali kukimbia, kutoroka, maana na kuzima simu kusolve tatizo. Tatizo lolote likikujia, fafirru ila Allah, Kimbilieni kwa Allah kwa kumsalia Mtume. Wewe chukua misbaha yako au vidole vyako, kaa pembeni, anza kumsalia mara 100. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hebu angalia miujiza, wallahi nakuambia Sheikh, ukimaliza deni umelipa, mgonjwa ameamka, kesi imekwisha, njaa imeondoka, mipango imekwenda, halibaki hata moja. Ndio maana nikasema asokuwa na bahati habahatiki. Tuna matatizo kama yote. Muislamu unaharasiwa, unadaiwa kodi mpaka umefungiwa kufuli, umeshindwa kumtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni kuulizeni, kuna tabu gani kusema haya maneno? Nyie hamjui mimi nilikuwa naishi hapa Kiwalani choka mbaya. Wallahi kilichonichomoa ni hizi sala hizi tu. Hizi tu. Na sina uvivu nazo. Jibidiishe, utaona mambo yakianza kufunguka, utakuwa tena ubaki nyuma. Hakuna anayekuhimiza, wewe mwenyewe tu. Kuna mtu mmoja hapa Kiwalani hapa kaonekana na maduka makubwa mawili, yupo kwenye kiti mutaka, anazunguka hivi. Mtu mmoja akamuuliza, we sufa tu we wa kulala msikitini, haya hii habari vipi? Mimi hata simjui tena huyo mtu, akisikia maneno haya anifuate tupeane mikono, simuombi kitu, nimpongeze tu. Akasema, bwana, nilifikia hapa, nilimsikia Othman Michael akizungumzia utukufu wa sala ya Mtume, nikaenda nikamwambia nisomeshe, akanielekeza, nimezipiga hata mwezi haujaisha, mambo yangu na njaa zishaondoka. Sallu ala alhabibi. Hii sala ya kwanza. Sala ya pili inaitwa salatu naria. Sala za Mtume ziko nyingi, kuna salatu nurania, kuna salatu ibrahimia, kuna salatu naria. Sala nyingine ya moto hii inasema hivi: Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Hii habari yake kubwa hii. Kila alosoma Tamtama wa Shamsu Maarifa Zaharau Ar-Rashad, hii anaijua hii. Mombasa Mombasa mwambao huko, hii anaijua hii. Hii inaitwa salatu naria, sala ya moto hii. Habari zake kubwa sana. Kule kwetu kila tukitaka kusafiri na watoto kwenye mabasi, madereva wanaenda hovyo, hii inasomwa, tunakwenda kama maulidini salama na tunarudi salama. Binafsi nikiwa na jambo limenishika, hichi ndo kichaka hichi. Hii sala ya pili. Swala ya tatu hii ni kukalie vizuri hii. Hii ni kukalie vizuri, maana haya ni mabomu ya kujikinga ndo tunayatoa sasa. Haya ni mafaili, hizi ni sekreti. Ili umsaidie mtu usimpe hela, mpe njia ya kupata mwenyewe pesa bwana. Tume tunaye. Wallahi, hii ninaokutajia sasa hivi idadi yake ni mara 1000. Utaiona ndogo, lakini ukisoma masaa mawili lazima yakatike. Idadi yake mara 1000. Hii faida yake, ukisoma unatokea kupendwa kupitiliza. Alafu majibu yake ya haraka mno. Inasema hivi: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah, alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa farajaha Allah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hiyo hapo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alqaim bihuquqillah ma dhaqat al-amru illa farajaha Allah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jifiche pembeni, ipige mara 1000 wiki moja, we tajiri wa Kiwalani. We tajiri wa Kiwalani, hujataka tu. Inshallah tupishe sasa adhana, naona muda umefika.
Kwa hiyo sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hazina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaim bi huquqillah ma dhaqatul amru illa farajaha Allah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Isome mara 1000 wala si nyingi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaim bi huquqillah ma dhaqat illa farajaha Allah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaim bihuquqillah ma dhaqat al-amru illa farajaha Allah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ukiwa umekaa pembeni unahesabu tu unahesabu, mabwana, mambo yataenda tena, yataenda kwa haraka sana. Hii ni ya tatu. Ya nne, hii hata kukiwa kuna maradhi inaondosha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Ya haraka haraka utaisoma 1575. Hii utaisoma 1575. Inasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yani zote hizo ni hot cake, zote hizo alhamdulillah. Umezidiwa na mambo, zisome mara mia mia tu. Umezidiwa sana, mara kumi kumi tu, zijumuishe. Shekhe, utapata mambo makubwa sana. Unaanza salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya kwanza salatu nariya, Allahumma salli salatan kamila sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bil qad wa tanfarij bil qurab wa tuqla bil hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yastasqal ghamam biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka. Hiyo ya tatu, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaim bi huquqillah ma dhaqat al-amru illa farajaha Allah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hiyo ya nne, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Hiyo ya tano, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hiyo unasoma nyingine hiyo, Allahumma akhrijna min adh-dhulumati wal wahmi wa akrimna bi nuril fahm waftah alaina bi ma'rifati al-ilm wa hassin akhlaqana bil hilm wa sahhil lana abwaaba fadlika wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya rab. Zote hizo zinaingia katika salatu ala nabii. Almuradi ukithirishe kumsalia, na ndio Mwenyezi Mungu katutaka tufanye hivyo, sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Zote hizo. Zamani maisha yalikuwa mazuri, kulikuwa kuna raha, japo starehe hazikuwa nyingi, lakini kulikuwa kuna raha sana, kwa sababu kila kikao hakiishi lazima mtume asaliwe. Kila sala, ile sala ya alfajiri mkimaliza tu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadi wa ali,
Waswabihi
hasa Ijumaa ndo kabisa.
sana.
Sasa hivi Ijumaa iliyobakia hiyo unajua ni wapi?
Wanasema bid'a, sema bid'a.
Ilala Boma pale, Ilala Boma tu Allahumma salli ala Muhammadi wa ali. Siku hizi misikiti imekuwaje? Tusomeni zile sura zetu tatu zenu kutoka wapi? Tusome ile Alam Nashraha moja na nini. Lakini ilikuwa hata tukimaliza kuswali subhanallah, alhamdulillah, tabarakallah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Yani kila kipengele ilikuwa tunafanya hakika ya mtoto lazima salatu ala nabii. Lakini pia hata katika kaswida kinachoanza ni as-salatu ala nabii kwanza. Assalamun ala Mi rabbi sama, watu wanaekea asalamun ale, yani pale pale sala na salamu. Na hata mkitaka kuchanganya kabla kuchombeza, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli. Lakini leo sasa inavyoanza waya waya amina, amina da, amina kafanya nini?
Mswalie Mtume
Habari kubwa hii. Tunapoteza madini, tunapoteza madini.
sana.
Sasa kiprotoko, siku ya Ijumaa baada ya kusoma Suratu Kafi, amali kubwa siku ya Ijumaa ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa wazee wetu zamani wakitoka kwenye Ijumaa wanakaa kwenye baraza zao, wanaanza uradi wa kumsalia Mtume. Mombasa pale au Kenya kama Ulaya ndogo, maisha yao mazuri. So pale Kenya unakuta lile jambo la kumuadhimisha Mtume, utasikia kuna maulidi ya ukhti fulani. Yani pale Kenya wanatabia karibia kila nyumba ina maulidi. Lengo tu ni ile kumuadhimisha Mtume kwa kasi.
Swalie Mtume.
Huku kwetu mpaka shekhe awe mkubwa ndo ana maulidi yake. Kule vitu vya kawaida. Wanamsalia sana kwa wingi, kwa sababu sala ya Mtume ina baraka kubwa, sala ya Mtume ina futuhati kubwa. Itoshe tu kwamba maisha yetu yashakuwa magumu, na Mtume mwenyewe ndo kasema kumwambia Ubay bin Kaab, ukikithirisha kunisalia Mwenyezi Mungu ghamu zako ataondosha. Nani asiokuwa na matatizo? Nani asiokuwa na uhitaji? Hao wazee wetu wamekufa na haja zao hawajazitekeleza. Na kila siku mimi na wewe tuna future, tuna malengo hata yatekelezeki. Kila ukipiga mahesabu unawaza kujenga, hata riziki ya kula inakuwa mtihani, unakuwa mwenye kukata tamaa. Life inakuwa chungu mpaka sometime unasema sijui nijifie tu. Kufa hakupendezi, kuisha hakupendezi. Lakini ukianza kumsalia Mtume ile nuru inakuja. Sasa nikwambieni, ili upate mara mbili, wewe kwanza msalie kwa wingi, alafu ukishamsalia kwa wingi hamasisha wengine wamsalie kwa wingi. Basi wale wakihamasika wakifanya, wewe unapata ziada. Mnamwona Sheikh Walidi alivyokuwa na nuru ya kupendwa. Si kwamba kwa Tanzania eti kweli yeye ndo ana mawaidha matamu kuliko wote, hapana. Wako zaidi yake, lakini ana siri zile za kumshika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni maneno yake mengi, lakini watu wakiona wanahamasisha vitu kama vile, wanajua ndo wao watu wa maulidi tu, unahamasishwa mpunga tu. Hapana, kuna siri watu wameziona, kuna siri. Sasa mimi ninayoyasema ufikiri nadanganya, ni kweli. Maanake mimi hapa uniambii chochote. Mi kwa upande wangu binafsi nimepata faida mpaka nimekinai kwa kweli za kumsalia Mtume. Mimi mzazi wangu, mke wangu, mtoto wangu, wote wana ushuhuda wa salatu ala nabii. Hii bwana imetumurika ndani mwetu, imetuangazia maisha. Lakini ukiacha mimi, wale wa nyuma yangu baada ya kusikiliza nasaha kama hizi, basi na wao vile vile wametuthibitishia. Mpaka mmoja kameramani mmoja aitwa Sheikh Saimu Gwao. Hata hamswali Mtume kihivyo, lakini siku moja online yake ilivyoibiwa akaniambia mmezipiga swala ya Mtume 1000 imerudi online. Nikamwambia sasa mpaka line iibiwe bwana, online iibiwe, itakiwa siku zote. Kwa hiyo mabwana, usipotekeleza utakaa hapo hapo, lakini wenzio watateleza. Vijana wadogo tu watafunguka, watakwenda. Sasa mimi nikiuliza, hasa nikiuliza, basi mimi niwe aya kwenu. Hivi huyo Othman Michael ni kwamba anajua tiba sana ndo peke yake? Maanake sasa hivi karibia kila shekhe mganga. Na wengine wana tiba za kisasa. Mimi nimetembelea kliniki za mashehe, ameweka makamera na nini, lakini hamna kitu. Wananyanyuka kwa muda, wanapotea. Ukija kwa Othman Michael, kuna kipindi Wale wanaomsaidia wanafika mpaka 100, mpaka 50, mpaka 20. Na kila mtu lazima haki yake apate. Lakini unaweza ukakuta wateja wawili, mmoja, na ukija nyumbani tunapiga story tu. Lakini kama umekuja kunipiga kamera utapewa pesa tu, wala utaambiwa hamna pesa. Hiyo habari hakuna. Kwa sababu nina tabia ya kwenda closed, kujificha na kuadjust condenser. Hii ndio condenser yetu hii. Hili jambo hili la kumsalia Mtume, hivi ninavyosema hapa, usiku nimelipiga mara 2000 ninavyosema hapa sasa hivi. Juzi nimelipiga mara 1000, jana nimelipiga mara 2000, na leo asubuhi nimepiga. Yaani ndio toka nitoke Kiwalani kuna miaka 10 kasoro sijai kusimama, na kabla yapo miaka 10 iliyopita nyuma sijai kusimama. Kwa hiyo nasema kitu ambacho nakiishi. Maana kuna mada zingine unasema tu. Eti mtu mmoja niliona comment nikafurahi kwa ujinga wake. Nilisema mswalie Mtume mara 1000, aona nyingi, ambia yeye mwenyewe hata afanye hata 200. Oh, subhanallah. Fungu la kukosa hili. Basi fanya tu uone itakuwaje, kwani betri zitaisha chaji? Haziishi chaji. Unaona nyingi, alafu wewe unasema unamswalia Mtume. Kuna rafiki yetu mmoja yupo Singida. Yupo Singida, Sheikh Hanje, Abdurrahman nani yule? Si mchawi, Jafari si mchawi. Ananisimulia, alikwambia bwana ukutane na huyu habibi. Sasa kisha kuwa rafiki yangu. Anaenda hija mara sana. Amali yake kubwa ni sala ya Mtume. Anasema huyu hamsalii Mtume mara 1000 wala 2000. Akijifungia wiki nzima tu yeye kumswalia Mtume. Wewe dakika 5 ushamaliza. Jichimbie. Basi mimi saa nyingine wallahi pale nyumbani kuna watu kibwena wataka matibabu. Basi naweza nikawaambia wale ahli zangu, nishikieni siingie ofisini masaa haya 4, nataka nifanye sala ya Mtume. Wallahi nipo makama ya Mtume siku moja Sheikh, sikuwa na jambo lolote Sheikh, niko hivi tu mzima. Nikasema leo bwana nataka nipige swala za Mtume kama 10,000, kwa sababu nilipiga 5,000 wakati nipo ndani ya basi, hapo sina gari, naenda Moshi. Nilivyorudi nikapata Toyota Lexus, nilizipiga 5,000. Nikasema leo hebu ngoja nizipige 10,000 nione nitapata nini. Nizipige tu. Hiyo siku hata sikumbuki ni siku gani, nikajificha ndani baada ya sala ya alfajiri mpaka saa 4. Allahumma salli ala Muhammad. Tena hii Ibrahimia sijui hata nilizisoma ngapi. Kazisoma, kazisoma, kazisoma kila shekhe vipi? Hauwezi kumpata tukusikilize. Watu wamejaa, yuko wapi? Ile namaliza alhamdulillah. Mtu wa kwanza katika walionisubiri, yani hawajaondoka wamenisubiri. Wallahi anaitwa MT, dalali wa magari, kaniletea range nyeusi, mpaka leo nimeipaki pale. Kaniambia shehe, hii gari naiacha hapa, tutaongea. Mpya, gari ya kizungu. Ah, wewe una hatari wewe, shika tutaongea. Mpaka leo yangu. Ah, nikasema usinitanie. Kesho nikasema nizipige tena, nikapiga 5,000. Kesho yake kaniletea Mazda, mpaka leo ninayo. Kaniletea Mazda, nikamwambia hai iweke hapo, mpaka leo ninayo. Kwa hiyo nina ushahidi wa baadhi ya gari kadhaa na nyumba kadhaa ya hizi sala hizi za Mtume. Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho nakiishi. Lakini mtu akiambiwa imani inajaa muda huu, akifikiria vitunguu sina, chakula sina, nitapiga. Kukisha kucha asubuhi, ibilisi anaambia zote hizo utaumwa kichwa we. Nenda kazini we. Tusiwe hivyo. Basi hata hao mashekhe wa Dar es Salaam wengi kazi zao ndio kumshika Allah. Nani anaweza akamfikia Sheikh Walidi maisha yake? Nani? Aya, niambieni anafanya kazi gani? Hizo hizo tu. Na sisi kama walimu wa dini, yani tuko tayari hata serikali ituchunguze. Siku moja nilipigiwa simu, sijui ni watu wa kweli wa usalama au matapeli. Bwana, tunataka tuje kuwachunguza. Nikamwambia njoeni sasa hivi, njoeni, njoeni, njoeni. Sasa hivi njoeni. Basi akanambia mmoja, tumepanga wiki nzima, kila tukitaka kuja mara gari haina mafuta. Kweli wewe bwana mtu wa Mungu, bwana yaishe. Nikamwambia njoo, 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 njoo. Hawajaja mpaka leo. Hawajaja. Sasa sisi tuna mtume, uchunguze nini?
Kesho Ijumaa khutba hii itakuwa msikiti wa Lindi Kariakoo insha Allah. Lakini tuamke pamoja na sala ya Mtume, tusichukue wakati wa sala, kumekuchwa. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa aqimis sala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.